Mimi ni Simple the Boy Design. Baba anaendelea kusema kila kukicha kutokana na msimu ambavyo upo, basi na sisi tunachukua kauli yake na kuweza kuzifanyia kazi. Moja kwa moja niwapeleke kupiga story na mzee wangu wa kitambo kabisa. Yes mzee, shikamoo.
Marhaba baba, jambo.
Karibu Dar es Salaam.
Nashukuru sana, nipo pamoja nani wewe.
Hivi Dar es Salaam unaimisigi ukiwa Tanga?
Dar es Salaam bwana, sina mazoea nayo kabisa.
Wewe ndio uliandika wimbo wa Tanzania au mliandika kama kundi?
Mimi mwenyewe ndio niliandika wimbo wa Tanzania, ndio nikautunga, nikaja Radio Tanzania miaka ile ya 68 karekodiwa, ndio mpaka leo nasikika.
Hivi wakati mnarekodi ile wimbo wa Tanzania, Tanzania ilikuwa kwenye wakati gani? Yaani kulikuwa kuna kitu gani kinaendelea?
Tanzania siku zile ilikuwa ni amani, ilikuwa hamna matatizo yoyote. Japo hela ilikuwa ngumu, lakini ndio hivyo, kulikuwa kuna amani, vitu vilikuwa rahisi. Kenda dukani mkate hela 7 waupata, lakini sio sasa hela nyingi, vitu ghali.
Hivi kipindi hiko kulikuwa kuna Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo?
Mpaka sasa sikumbuki kama alikuwa siku zile.
Atomic uliitunga wewe jina au uliikuta Atomic? Yaani wakati unaanza kuingia kwenye Atomic, ilikuwaje Atomic? Nani alitunga jina la Atomic Jazz?
Atomic niliikuta tu na walioianzisha, mimi nikaingia kama katikati tu. 65 niliingia Atomic. Hapa tulikuja rekodi nyimbo, lakini zilikuwa za wao ndio wakuta. Ila 67 ndio mimi nikatunga nyimbo zangu Atomic, Tanzania nchi ya furaha, leo nakupasulia, Wezaina, Afidha wangu, nyimbo ziko nyingi tu Radio Tanzania.
Ulishapata bahati ya kukutana na Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa sababu anaupenda sana ule wimbo wa kizalendo sana. Ushawahi kupata nafasi ya kukutana naye?
Sijapata kukutana naye, lakini ningeomba kama leo nikutane naye Magufuli, na naye sana, ikiwezekana nimuone, Mungu anijalie.
Hebu muimbie kidogo wimbo ajue kabisa ni wewe ambaye ndio uliandika na ukauimba.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha, naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, na yeye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kiburudisho ndio kama hiko ambacho umekisikia mzee wangu hapa Steven John Hiza ambaye alituburudisha kipindi hiko, aliwaburudisha. Nakumbuka mlishawahi kupewa nishani na Rais mstaafu Jakaya.
Ndiyo nashukuru kwenye 14 ile karibia hata kuondoka, alitumia nauli Tanga, nikaja Ikulu nikakaa siku mbili tena. Nashukuru Bwana Kikwete ni mtu, japo alinipa nishani hakunipa hela, lakini nashukuru kwa uongozi wake ulivyokuwa mzuri bwana. Hakuna rais yote alionikumbuka kuanzia Mkapa, sijui kuanzia hata Nyerere mwenyewe hakutukumbuka, lakini Kikwete tumshukuru sana. Hakunipa hela, lakini namshukuru kwa uongozi wake.
Hivi ule wimbo mlirekodi mwaka gani?
Wimbo tulikuwa 68 tuliutoa wimbo ule Radio Tanzania
Ukafanya vizuri sana.
sana, enzi hizo ndio ulifanya vizuri, lakini hao marais waliopita bwana sijui alikuwa hana kumbukumbu nao, sijui vipi, wao walikuwa ni ujamaa tu. Ujamaa wenyewe uko wapi sasa hivi?
Hamna, mimi naamini rais wetu John Pombe Magufuli akiona hii kuna chochote ambacho anaweza akakifanya. Namwamini yuko vizuri na anapenda hivi vitu viendelee kukua kwa mfumo. Ila wakati ile ngoma inatoka ilikuwa maarufu sana. Ulipata hela au kuna kitu gani ambacho ulikipata kutokana na umaarufu wa ule wimbo?
Sikupata chochote tu, ila nashukuru kama niko jukwaani nikiimba ule wimbo wa pambe tu, mtu anaweza kukupa 500, 2000, 10,000 mpaka leo nashukuru kwa hilo.
Na mama,
Wamama ndio hivyo tena. Enzi zile tena, enzi zile ilikuwa hali nzuri, maradhi au ovyo ovyo hamna. Uweza siku moja ukachukua wamama wawili watatu, usijali wewe, twende mbali zaidi. Umepata ni gono. Gono sindano mbili tu umekwisha pona.
kutokana na mama ambavyo walikuwa wanakuja na nini na nini kupitia wimbo na ustamba ulikuwa nao Steven John Hiza, ulipata watoto wangapi?
Watoto nao wanne sasa hivi. Watoto wanne kwa mama wawili. Mama wa kwanza nilipata mmoja, mama wa pili nikapata wawili, na mama mwingine nikapata mmoja. Hivi wako wanne.